إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، enye ndugu zangu Waislamu, enye waumini, enye waja wa Allah tabaraka wa taala, ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuhadharisha, haithu qal, aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wailul lil a'qabi minan nar, wale wao wale ambao wasiozingatia kwenye kutawadha na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, wale ambao wanatawadha baadhi ya sehemu hazishiki maji kwenye miguu yao, kwenye vifundo vyao vya miguuni. Hawa watu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewekea waid shadidi ya moto wa Allah tabaraka wa taala. Ewe Muislam, ewe mja wa Allah tabaraka wa taala, fahamu udhu ni ibada. Amekuelekeza Allah tabaraka wa taala, amekuamrisha Allah tabaraka wa taala. Hivyo tawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo fanya ibada hii kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo basi, kwa sababu ya watu kutojua fadhila la jambo hili, uwajibu wake na umuhimu wake, na ndio maana utakuta baadhi ya Waislamu anatawadha udhu haujakamilika sawa sawa. I'lam barakallahu fik, tambua ewe mja Allah tabaraka wa taala, anna alwudhu'a shartun li sihhati as-salah, udhu ni sharti ya kusihi kwa sala. Hivyo tawadha vizuri, tawadha vyema ili sala yako ikamilike pia vile vile, kama ambavyo pia ni amri Allah tabaraka wa taala hiyo. Qala Allah azza wa jalla, anasema Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ni aya ya Allah tabaraka wa taala hii inawaita kwa nidaa ya iman, ya Abdallah, ewe mja Allah tabaraka wa taala. Allah ukisikia maneno kama haya akiwaita watu maalumu wenye iman, kama anavyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, isma wa sam'aka, sikiliza na utege sikio lako, la'alla amrun, huenda ni amr, tu'maruna bihi, mnaamrishwa, walaalla nahyun tunhauna, Huenda pia ni makatazo mnakatazwa na Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi katika aya hii Allah anatuamrisha tuoshe nyuso zetu na mikono yetu na kupaka maji kitwani, lakini pia na kuosha miguu yote miwili. Hivyo utaweza kuona kwamba sala yako haiwezi kusihi bila ibada hii kukamilika sawa sawa. Idhan ya Abdullah, tawadha vizuri ili sala yako iwe sawa sawa. Tawadha vizuri ili upate fadhila na ajr inda Allah subhanahu wa ta'ala. ثبت عند الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطأ إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia masahaba, je, nisikufahamisheni juu ya jambo ambalo mkilifanya Allah atakufutieni dhambi zenu, lakini pia atakunyanyueni daraja? Masahaba wakasema, kwa nini usituambie ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isbaghul wudhu ala almakarih, kueneza udhu kwenye viungo ambavyo vinatakiwa vienezwe sawa sawa. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kathratul khata, na hatua nyingi ila almasajid unazopiga kwenda msikitini ni sababu ya kusamehewa dhambi zako. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa intidharu salah, na kusubiri sala baada ya sala kumalizika. Umekaa salatu aljumaa imeshamalizika, umekaa msikitini unasubiri salatu al-asr, unafutiwa dhambi na kunyanyuliwa daraja na Allah tabaraka wa taala. Umesali salatu al-asr, umekaa msikitini unasubiri salatu al-maghrib, unafutiwa dhambi na kunyanyuliwa daraja na Allah tabaraka wa taala. Wa hakadha as-salawat, na hivyo hivyo katika sala zote. Undhuru ila fadail al-wudhu, angalieni fadhila za udhu. Kadhalika thabata inda al-Imam Muslim min hadithi Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu annahu qala: at-tahuru shatru al-iman, udhu ni sehemu ya iman, ni kipengele miongoni mwa vipengele vya iman. I'lamu ya ayuha al-insan, ewe mja wa Allah tabaraka wa taala, fahamu udhu ni mmoja katika vipengele vya imani. Kama ambavyo pia vile vile thabata inda al-Imam Muslim min hadithi Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu annahu qala: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote kati yenu nyinyi, yatawadhau, atakayetawadha, fayablughu au fayusbighu alwudhu'a, akaeneza udhu wake vizuri, illa thumma qala, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nakiri ya kwamba hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, la sharika lahu, asiyokuwa na mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ujira anaopata mtu huyu baada ya kutawadha akasema maneno haya, fadhila anazozipata, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha shaa, Ila hufunguliwa milango minane ya janna, aingie mlango anaotaka. Sasa unafahamu fadhila hizi ewe mja Allah tabaraka wa taala? Unafahamu ujira huu ewe mja unayetawadha? Unafahamu aliyoyasema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au limekuwa jambo la mazoea, jambo la kawaida, jambo ambalo mtu hatili umuhimu, anatawadha hajui ametawadha vizuri, ametawadha anakimbilia imamu katika rukuu ila muwai imamu katika rukuu, wakati hajatawadha vizuri. Sala hakuna kama hukutawadha vizuri, sala hakuna hukutawadha vizuri. Idhan intabihi ya Abdullah, isije ikawa unasali miaka nenda rudi, kumbe sala zako batila, hazikubaliwi na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu huzingatii jambo la udhu vizuri. Tawadha vizuri ewe mja Allah tabaraka wa taala. Katika amali ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuona Bilali janna, alisikia sauti ya viatu vya Bilali janna, akitembea janna Bilali, ni kwa ajili ya ule udhu. Ewe ndugu yangu Muislamu, ثبت عند الإمام البخاري والإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لبلال عند صلاة الفجر. Mtume alimwambia Bilali siku moja baada ya salatu al-fajr, ya Bilal, ewe Bilali, hadithni biarja amalin amaltahu fil Islam, niambie ewe Bilali, amali gani umeifanya katika Uislamu nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Bilali haya maneno, fa inni sami'tu, hakika mimi nimesikia, dafana alayka baina yadayya fil janna, nimesikia unatembea ewe Bilali, sauti ya kutembea ya unyayo wako janna. Ewe Bilali, niambie kazi gani unaifanya? Faqala, akasema Bilal radhiyallahu ta'ala anhu, ma amiltu amalan arja indi, sijafanya jambo lolote ambalo ni kubwa sana kwangu mimi. Inni lam atawadda wudhuan, mimi sijatawadha udhu, fi saati lailin au naharin, kwenye wakati wa usiku au wakati wa mchana, illa sallaitu bidhalika at-tahur, ile isipokuwa nasali kwa udhu ule, ma kutiba li an usallia, kile ambacho nilichokadiriwa na Allah ni sali. Undhuru ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasikia Bilali unyayo janna anatembea kwa ajili ya udhu aliyoutawadha. Aina anta wal wudhu, uko wapi ewe Muislamu na udhu? Kama ambavyo zimekuja baadhi riwayat, la yuhafidhu alaiha illa mu'min, haifadhi wa udhu isipokuwa ni mu'min. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kadhalik alikuwa akiwaambia masahaba, jaddidu, uhuisheni udhu tena. Kama mtu ametawadha salatu al-fajr, udhu anao mpaka salatu al-dhuhr, nenda katawadhe tena ili upate ajr, ili upate fadhila, ili upate thawab mbele ya Allah tabarak wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waislamu waja Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo ibada zingine unapaswa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hiyo ndio taa aliyotuamrisha Allah tabaraka wa taala. Hivyo pia udhu, tawadha kama alivyotawadha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ambavyo ndugu zangu katika imani, kufanya hivyo kutawadha ni ibada adhima.
Kama ambavyo kufanya hivyo ndio sifa ya usafi hasa kwa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna waliochotuhusudu walio kabla yetu sisi kama ambavyo wanavyowahusudu kwenye udhu kabla ya kuswali. Wao huwa hawatawadhi, wao huwa hawana usafi, bali Waislamu ndio wenye usafi. Na Allah tabaraka wa taala anapenda usafi, ewe mja Allah tabaraka wa taala. Hivyo katika kutawadha, intabihi ila amrin adhimin, zingatia kwenye jambo muhimu, kwenye jambo ambalo ni kubwa amelikataza Allah tabaraka wa taala, al-israfu fi dhalik, mtu kufanya israf katika kutawadha. Qala Allah azza wa jal, innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin. Usifanye israf ya Abdullah azza, ewe mja Allah tabaraka wa taala. Maji ya kutawadha ni madogo, mtu anatumia ndoo lita 10, lita 5, fahadha ainul israf, fahadha ainul israf. Kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anatuambia, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu mnapokwenda kutekeleza ibada. Vaa nguo nzuri, tazayan, vaa nguo nzuri ya Abdullah, ewe mja Allah tabaraka wa taala. Alafu kisha Allah akawaambia, wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, wala tusrifu, wala msifanye israf. Israf katika kila kitu Allah tabaraka wa taala ambacho hajafunza hajaelekeza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usifanye israf. Hivyo basi katika kutawadha, tawadha na maji yenye kukutosha, usifungulie kama ni koki mpaka mwisho maji yanamwagika, au mtu akatawadha na maji yaliyokuwa mengi. Allah tabaraka wa taala hapendi israf. Innal mubadhirin kanu ikhwana ash-shayatin, hakika wenye kufanya israf, wenye kufanya tabdhir, ndugu zao mashaitan, na shaitan ni adui wenu, na shaitan sio mwema kwenu. Tahadharini na nyendo za shaitan. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين.